Wa minal a'rabi, miongoni mwa mabedui, man yattakhidhu, yuko anayefanya, ma yunfiku, kile anachokitoa kuchangia, maghraman, anaona gharama na jukumu lisilokuwa na faida. Afanyeje tu kwa kuwa kama hajachangia ataonekana siye, lakini anaona kuwa ni maghraman. Sawa eh? Aiwa min haulai al-a'rabi al-juhalai, wajinga, man yaudu, yuko anayehisabu, ma yasrifu, kile anachokitoa, fi sabilillah, wa yatasaddaqu bihi, na anachokitoa sadaka, anaona gharamatan, ni gharama, wa khusrana, na anaona khasara isiyokuwa na faida. Liannahu, kwa sababu yeye, la yunfiquhu ihtisaban, hatoi kwa kutarajia thawabu, fala yarju lahu thawaba. Wayatarabbasu bikum dawaira, na siku zote wanawangojeleeni Waislamu ya wafike matatizo. Wanafiki siku zote wanangojea Waislamu ya wafike matatizo. Yatarabbasu bikumu addawaira ay yantadhiru bikum maswaibu dunia, wanakungojeleeni yawafike maswaibu ya dunia. Liyatakhallaswa min a'bai nafaka, ili wapate kuokoka na haya majukumu ya kutoatoa misaada. Uislamu wenyewe ukisha basi, yani wao wanaomba Uislamu uishe wakati wowote. Kuna watu zinawachukiza sheria za Kiislamu, hawapendi kuzisikia hukumu za Kiislamu, hawapendi kuona mfumo wa Kiislamu ukitawala, na kwa mnasaba ukiwaangalia nje wanajiita Waislamu. Hao wote sio Waislamu. Shafahamu eh? Tayib, wayatarabbasu bikum dawaira, Mungu anasema alaihim dairatu sawi. Neno hili ni jumlatun i'tiradhiya, maneno yameingia kati hayo, liduai alaihim, kwa ajili ya kuwaapiza. Ay alaihim yaduru ladhabu walhalaku, ilo wanalokuombeeni nyinyi liwarejee wenyewe, ndio alaihim dairatu sawi, juu yao mzunguko wa mabaya unawazunguka wao. Mabaya yote yamewazunguka makafiri na wanafiki, pamoja na kwamba wenyewe wanajiona wakitembea wako salama. Dairatu sawi, wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu anasikia maneno yao na anajua vitendo vyao. Kwa kuwa aya hiyo si nzuri sana, tusimame kwa aya inayofuata. Wa minal a'rabi, miongoni mwa mabedui wapo, hawaishi watu wote wakawa wabaya eh? Wapo minal a'rabi man yu'minu billah, wapo wanaomwamini kikweli Allah, wal yaumil akhir, wakamwamini wakaiamini siku ya mwisho. Alafu wayattakhidhu ma yunfiqu, na anafanya kile anachokitoa inapopitishwa kofia, qurbatin inda Allah, anafanya ni ibada ya kumsogeza kupata radhi za Allah. Wapo hao eh? Wapo hao, anasema hii ni qurbati yangu inda Allah wa salawati rasul, na wanasema kile walichokitoa ni sababu ya kuombewa dua na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutakiwa msamaha na Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu anathibitisha, ala, zindukeni, innaha, icho wanachokitoa waumini kwa ajili ya kutaka radhi na qurbati inda Allah, qurbatun lahum, Mungu ameshathibitisha ni ibada ya kuwasogeza wao kupata radhi za Mwenyezi Mungu eh? Inna Allaha ghafurur rahim. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, Mwenyezi Mungu watu hao atawaingiza katika rehma zake eh? Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Anasema katika suratu Anasema Mwenyezi Mungu, alladhina amanu, katika surati Tauba, alladhina amanu, wale walioamini, wahajaru, wakahama, wajahadu, wakaipigania dini ya Allah, jahadu fi sabilillah biamwalihim, kwa kutoa mali zao, wa anfusihim, wakajitolea na uhai wao, a'dhamu darajatan inda Allah, hao wana malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu, daraja zao ni kubwa. Wa ulaika humul faizun, na watu hao ndio waliofanikiwa. Anasema mafanikio yao, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, Mungu anawapa habari njema, watapata rehma zinazotoka kwake. Waridwan, anawapa habari njema, Mungu yuko radhi nao. Wa jannatun, Mwenyezi Mungu anawathibitishia kwamba watapata pepo. Lahum fiha naimun muqimun, wana wao katika pepo hizo neema na ukazi wa milele. Khalidina fiha abada, wakiingia peponi watakaa milele. Inda khalidina fiha abada, eh? Inna Allaha indahu ajrun adhim, mbele za Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa sana. Kwa hivyo wanaotoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu wakiamini kuwa ni qurbat, Mungu anathibitisha kweli hiyo ni qurbatun lahu. Kwa hivyo insha Allah leo Mungu akijaalia, akituwafikisha, ile kofia yetu leo isitembee, leo tuweke msala hapa, tumthibitishie Allah kupitia aya hii kwamba anayetoa anataka iwe qurbatun lahum. Tumthibitishie Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tutakachokitoa leo tunataka iwe kurba yetu mbele za Mungu, tunataka iwe salawatu rasul, mtume apate kutuombea, iwe salawatu rasul, mtume atutakie msamaha, na kwamba tuingie katika tabshiri ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi min ashabil janna lahum fiha naimun muqimun, tukapate neema hizo za ukazi wa milele, khalidina fiha abada, inna Allaha indahu ajrun adhim. Allahumma ya wasi'a almaghfirati warahma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ma'a abaina wa ummahatina Allahumma ma ahlina wa auladana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.